Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 8 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Machinga, gazeti la Dira ya Mtanzania, gazeti la Majira, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Sport Extra, gazeti la Champion, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia sambamba na hili gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa na habari kutoka gazeti pendwa la habari za michezo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kutoka siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia katika upande wa pili kuna habari picha ikionyesha Luis Jose Miquissone kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Prince Dumele Dube kutokea pale katika kikosi cha Azam FC, yupo mchezaji mwingine Meddie Kagere kutokea katika kikosi cha Singida Fountain Gate. Na habari hii inaandika Njoni muone show, Njoni muone show. Azam Singida vita nzito, Simba haitaki kurudia makosa. Njoni muone show, Azam Singida vita nzito, huku Simba haitaki kurudia kosa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23 na ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika Yanga yafuata striker Ulaya, Konkoni Gift pasua kichwa, Yanga Mapinduzi yapigwa 1-3 yatolewa katika hiyo michuano, linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako ukurasa 6 na ukurasa 9. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika Sara achana mkataba mara tatu, Sara achana mkataba mara tatu, huku majembe ya Stars AFCON haya hapa, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 16. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba shusha kifaa kipya kimya kimya kumtambulisha leo hii, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kwa mbali namuona Barkba, mchezaji ambaye ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Gamondi awaandalia mfumo wa pika pasi, Gamondi awaandalia mfumo wa paki pasi, Nzengeli Skudu wampatia majibu mapema, asema sasa anataka hata nje ya uwanja, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika kocha Azam kwa Sara Simba imelamba dume katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. When atua Tottenham katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha akionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na habari hii inaandika Taifa Stars ya testi mitambo kuelekea AFCON, ya kubali kipigo cha goli 2-0 na timu ya taifa ya Misri, huku Mlandege ya tinga nusu fainali kwa matuta kombe la Mapinduzi. Yanga Sport Club yatolewa katika michuano ya Mapinduzi mara baada ya kupokea kipigo cha goli 3-1 pale katika dimba la Amani Zanzibar, linaandika gazeti la Mwamachinga katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika sambamba na wachezaji wa APR. Na habari hii inaandika Yanga yatolewa nje kombe la Mapinduzi ya kubali kipigo cha goli 3-1 na kikosi cha APR, na Taifa Stars yaambulia kipigo cha goli 2-0 kwa timu ya taifa Misri. Baba Levo Arusha Dongo kwa Mwijaku gorofa la zua gumzo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mwamuzi, na habari hii inaandika Yanga out Mapinduzi yapigwa goli 3-1 na APR Stars yapigwa goli 2-0 na kikosi cha timu ya taifa ya Misri. Mrembo pekee kuchezesha AFCON 2024. Anaonekana mrembo ambaye ameweza kuchaguliwa kuweza kuchezesha AFCON 2024. Linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6, ukurasa 3 na ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Afrika yamgeukia Simon Msuva kuweza kuinasa saini yake. Mazungumzo yapo mezani, kinachosubiriwa sasa ni makubaliano ya pande zote mbili, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa wa 21. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kunako siku hii leo kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo hapo jana dhidi ya timu ya kikosi cha taifa la Misri Egypt, na mara baada ya mchezo Taifa Stars iliweza kukubali kipigo cha goli 2-0, na habari hii inaandika Stars ya kubali kichapo kutoka kwa timu ya Misri. Simba Jamhuri robo finali ya Kibabe Mapinduzi Cup leo hii. Azam FC Singida Fountain Gate bonge la mechi, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika Simba ya nasa saini ya winga mpya katika kikosi chao, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Namuona hapa Simon Episode Msuva, na habari hii inaandika Stars kamili kwa AFCON, Stars kamili kwa AFCON, huku Simba yaikabiri Jamhuri, Simba yaikabiri Jamhuri, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 23. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Brazil yaomboleza kifo cha Zagallo, huku timu yaanza kutua Ivory Coast. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF yatoa sababu za tesa za Stars kuweza kupiga kambi Misri kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha au kiwaonesha huyu ni Askofu Shoo, na habari hii inaandika Shoo aonya usanii, Shoo aonya usanii ni kuhusu mswada ya uchaguzi, ataka uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 yasijirudie. Askofu Kasala aonya wanasiasa kusaka uongozi kwa Sangoma. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanafunzi 211,997 waacha mtihani wa kidato cha pili na kidato cha nne, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Mali za askari ziuzwe alipwe msaidizi wa Nyerere. Mali za askari ziuzwe ili aweze kulipwa askari msaidizi wa Nyerere, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 23. TCRA yajivunia mawasiliano kukua 2023. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika danadana ulipaji fidia unavyotesa wakazi wa Kipunguni, huku sababu ya wawekezaji kuchagua bandari ya Dar es Salaam, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 7. Ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu lipo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi na Dr. Mwinyi. Hii inaandika Dr. Mwinyi asema miradi ya uwekezaji Zanzibar iko salama. Katika ukurasa 9 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matokeo ya darasa la 4 na kidato cha pili, udanganyifu mtupu mguma, huku 206 wanafunzi wa matokeo 17 waandika matusi hisabati fizikia bado kizungumkuti. 212,000 wakacha mtihani. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Askofu Dr. Shoo, serikali iheshimu maoni ya wadau sheria ya uchaguzi, huku wachezaji 6 wazawa mbioni kuhamia katika dirisha dogo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mazungumzo na rubani, kilichojificha ndege kukosa kiti namba 13, ataja kosa la kumpa kesi ya kujibu mahakamani, wajawazito kuzuiwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Gamondi awaandalia mfumo wa pasi basi wa paki basi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 24. Utawala Hamas wasambaratishwa Gaza kaskazini, huku habari nyingine inaandika wazazi wasiowapeleka watoto shule kukiona cha moto. NHIF yatolea hofu wanachama huduma za kadi zake, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Bashungwa, na habari hii inaandika Bashungwa aongoza harambee ya ujenzi wa kituo cha masista, shilingi milioni 237 za kusanywa. Katika ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NHIF yatolea ufafanuzi dhidi ya upotoshaji mitandaoni. Biteko aifunda jumuiya ya wazazi CCM. Ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maboresho bandari ya Dar es Salaam yazidi kuleta tija. Ukurasa wa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na NECTA ya maliza na wadanganyifu, NECTA ya malizana na wadanganyifu ya wafuatilia matokeo wanafunzi, ya wafutia matokeo wanafunzi 206 darasa la 4 na kidato cha pili kwa udanganyifu. Vile vile yabainisha ongezeko kwa ufaulu, huku darasa la 4 likiongeza kwa asilimia 0.39, linaandika gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Bashungwa, na habari hii inaandika kwa ukubwa zaidi hii habari ambayo inamhusu Bashungwa. Habari hii inaandika hospitali za binafsi za washangazwa upotoshaji kukataa wanachama NHIF. Hospitali za binafsi za shangazwa upotoshaji kukataa wanachama NHIF, wasema wanaendelea kutoa huduma kwa wanachama hao kama kawaida. Wataka wananchi kuweza kuzipuuzia taarifa hizo za upotoshaji, wasisitize NHIF ni nguzo muhimu kwa huduma za afya nchini. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko aipa neno jumuiya ya wazazi CCM, huku Bashungwa aongoza harambee ya shilingi milioni 237 kituo cha masista. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanafunzi wa darasa la 4 kidato cha pili wafutiwa matokeo kwa udanganyifu. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili.
kiundani zaidi katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Doto Biteko, na habari hii inaandika Doto Biteko ataka wazazi kuweza kujenga na kuweza kuieneza CCM. Doto Biteko ataka wazazi kuweza kuijenga na kuweza kuieneza CCM katika ukurasa 21 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema kwa wanawake wasiopata watoto, neema kwa wanawake wasiopata watoto. Hospitali ya Kairuki yashusha mtambo wa kuweza kuondoa uvimbe bila upasuaji. Ni mitambo minne wa kuweza Afrika nzima wagonjwa kumiminika Tanzania, linaandika gazeti la Dira Mtanzania. Hospitali ya Kairuki yashusha mtambo wa kuweza kuondoa uvimbe bila upasuaji, ni mtambo wa 4 kwa Afrika nzima wagonjwa kumiminika Tanzania, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3. SMZ kujenga reli, taksi za bahari, magari pamoja na umeme. Bashungwa aongoza harambee ya ujenzi wa kituo cha masista, huku matokeo ya kidato cha pili wanafunzi 17 waandika matusi kwenye mtihani. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Dira Mtanzania. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari ambayo inasema hospitali binafsi wanachama NHIF njooni. Hospitali binafsi zasema wanachama wa NHIF njooni, zataka wanachama kuweza kupuuza taarifa za mitandao. Zakiri NHIF ni nguzo ya matibabu na majadiliano ya athiri huduma kwa wanachama. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ufaulu wa kidato cha pili na darasa la 4 uongezeke kwa ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miradi ya busti ya bilioni 1.9 yatekelezwa mkoani Tabora, huku Rais Samia azidi kuipaisha nchi kwa kuweza kutupatia utalii tiba. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika naibu waziri Mhundi ambana mkandarasi, huku Ndejembi aagiza wataalamu wa idara ya uhasibu Uvinza waweze kuondolewa. Huku habari nyingine naandika Denmark kuipa Ukraine ndege za kivita robo ya pili ya mwaka. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Afrika ijipange kuweza kuzalisha matajiri wapya. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania katika siku hii kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Bashungwa, na habari hii inaandika mambo safi kwa shule za serikali, mambo safi kwa shule za serikali zilizokamilika 70% kupokea wanafunzi, madarasa ya subiri wanafunzi wasio na sare kupokelewa. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dirisha la ajira walimu afya kufunguliwa, huku wataka ubunge diwani wanaopofariki, mshindi wa pili arithi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ufaulu waongezeka darasa la 4 na kidato cha pili 178 wafutiwa mitihani kwa kuweza kudanganyifu pamoja na kuweza kuandika matusi. Wazazi wa lawama kwa wanafunzi kukacha mitihani. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Cardinal Pengo akerwa na watoto kulelewa kikatili. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aliyekuwa mshauri wa rais aomba kurejesha milioni 73 alizoporwa na polisi. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili tunaziangazia habari kunako gazeti lingine. Pasipo na shaka hili ni gazeti ambalo huwa likitoa taarifa za habari kila siku. Ni gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Ukimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia aipaisha nchi utalii tiba, Samia aipaisha nchi utalii tiba, wagonjwa kutoka Afrika kwingineko kuja kutibiwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uzalishaji wa korosho wavuka lengo, huku NHF ya hakuna hospitali iliyokataa wanachama, na Oxy yagawa bure mitungi ya gesi 700, na watu 11 wakiwemo watoto wauawa kwa kuweza kutupiwa makombora. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vita vya Israeli, Israeli ya utawala wa Hamas umesambaratika, zimesambaratishwa na Gaza. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante kwa kuungana nasi na kwaheri.